Haya ni kwa mujibu wa naibu kamanda wa trafiki eneo bunge la Webuye Mashariki na Webuye Magharibi, Anthony Okiru, aliyewataka wahudumu hao wa bodaboda kujiepusha na vitendo vya kuwapachika wasichana mimba.
Mambo ya relationship kati ya bodaboda na watoto wetu wasichana wa shule. Kuna baadhi ya watu wetu wachache wale wanaharibu jina ya bodaboda wakati wanaenda na watoto wa shule. Kwa hivyo naona viongozi wako hapa wengi katika mikutano zenu za kila siku, discourage kwamba bodaboda, ukiona mtoto wa shule kama ni customer, beba yeye tu kama customer, alafu mtoto apate mimba, unajua sasa hiyo inakuwa defilement. Na defilement, sisi tukikupata ukishtakiwa unafungwa miaka mingi sana, ambayo itakuwa hasara kwa familia yako, hasara kwa chama yetu ya bodaboda. Kwa hivyo wacha tustick kwa kazi yetu. Wewe kama hujaoa, oa. Tafuta wasichana wako wengi hapa Webuye, wale wamehitimu miaka ya 18. Tafuta mwanamke mzuri ama msichana mzuri umuoe, kaa naye kwa nyumba kama bibi yako.
Vilevile, ujumbe huu ulitiliwa mkazo na katibu wa wahudumu hao wa bodaboda Andrew Kiveu, akitaka wanabodaboda kuwajibikia familia zao. Aidha, mwenyekiti wa bodaboda hao kaunti ya Bungoma Alex Kisuya amewataka wahudumu hao kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kufuata sheria za barabarani ili kupunguza visa vya ajali.
Kane sisi boda wenyewe kwa wenyewe tushikane na serikali sawa sawa, kwa sababu huyu pesi si adui yako, na pesi pia ako na watoto kama nyi. Sasa akikaa hapa ni pesi na tena ni papa wa nani? Wa mtu, si ndio? Sasa mkimuona pia msimuone kama adui wa boda. Na kuna watu wengine pia kufika tukiwa kwa barabara tufuate sheria za barabara. Sawa sawa. Wakisema watoto watoko usiende huko, usiende huko. Ukipatikana mimi sitakuja.
Nikiripotia runinga ya Balozi, jina langu ni Fortune Mlemi.